Tuisila.
Tuisila Kisinda.
Twende kwa Morocco, akikosekana unaweka nani?
Bernard Morrison.
Mwananchi amepata msaada kutoka kwa wananchi wenzie. Sasa leo hii binafsi unaona milioni ngapi za mama zinaondoka?
Milioni 20. Goli 4 leo zipo.
Kama umesimama.
Yaani goli 4 zipo, sina wasiwasi.
Kipi kinakuaminisha kwamba leo hii Bamako anapotea kwa goli 4?
Goli 4? Kutokana kwanza safu yangu ya ushambuliaji kuna mtu mmoja wana uchu sana, ukiangalia kuna huyu Fiston Mayele, Kennedy Musonda, ni watu ambao hao watu ukiwapa nafasi lazima nakuadhibu vibaya sana. Leo mwandishi ninakwambia kuna 4 zipo. Milioni 20 za mama.
Lakini bado Yanga huwa mmeruhusu sana magoli. Karibia kila mechi mmeruhusu goli. Ni kila mechi mmeruhusu goli kwenye michuano hii ya kimataifa hatua ya makundi. Unaona leo, na leo hii likitokea hiyo?
Naona sisi tumeruhusu magoli sana sasa haya ya set pieces haya mipira iliyokufa. Naona hili swala limekuwa ni sugu, lakini sasa nimemsikia nani Ally Kamwe kwamba hili swala litafanyiwa kazi hii mipira ya sasa iliyokufa, lakini hili naona hata mara pengi ni hata timu nyingi sana huwa mipira ya kufa sana inakuwa ina nani sana. Hata na sisi wenyewe tunafunga sana mipira nani set pieces. Tunaona Musonda alifunga set pieces ya nani Shabani Juma ile mpira ule akapiga kichwa ukaingia. Kwa hiyo hili tatizo kwa kweli lipo, lakini wanalifanyia kazi viongozi ili kuona hili tatizo linatoka.
Yes, Young Africans unaiona kwenye hatua inayofuata kwa maana ya hatua robo finali kwa mwendo anaoenda nao hivi sasa.
Yaani mimi nasema kwanza huyu rais wetu tuliompata ni rais wa mpira kwanza, tuwaambieni wa Tanzania.
Rais wa nchi, rais wa timu.
Rais wa timu, rais wa mpira. Kwa sababu mipango yake na jinsi anavyoiendesha, mimi ninaamini hii timu hapa ikishafika robo fainali, mimi naamini sasa hapa ndio pakubwa, mpaka nusu na imani tunafika.
Mpaka nusu.
Yaani nusu na uhakika kwa jinsi injinia na viongozi wao wa Yanga wanavyofanya kazi yani ya ziada, nusu mimi naiona.
Lakini hizo ni hesabu za patapotea. Kipi ambacho kinakuaminisha kutoka kwenye kikosi chako?
Kinachoniaminisha mimi kwanza ni kikosi changu kilivyokuwa kizuri, alafu pili na jinsi mikakati ya uongozi uliopo hapo madarakani, wanataka ifike timu mbali, sio ishie hapa ilipo, ili iende mbali zaidi, hata ikiwezekana hata kucheza fainali.
Bwana, wananchi mmetamba sana kwa kikosi chenu. Mmeona mpira wa mtani jana?
Mpira wa mtani sisi tumeuona. Ehe. Lakini mtani jana mpira wake jana tumeuona, lakini yeye mwenyewe jana naye ametokea sehemu sipo. Unajua mwamuzi naye amewanani wale jamaa.
Kawafanyeje?
Yule mwamuzi yule goli ile ilikuwa goli la halali. Lakini sasa ndio hivyo tena nyumbani nyumbani.
Kwamba hadi kafu nako kuna maamuzi yetu yale ya huku.
Kama chela kalipita kidogo watu wakabeba.
Hadi kafu yapo yale maamuzi ya huku.
Yale maamuzi sio kafu, hao waamuzi wenyewe wanafanya kama wao wanavyojua wao.
Maana hatuna VAR.
Ukiambiwa utaje mchezaji ambaye amekukosha jana, utamtaja yupi?
Kwa kikosi cha Simba. Kwa kikosi cha Simba mtu ambaye kidogo ambaye anamuona nani sana ni Clatous Chama.
Mwamba wa Lusaka. Anawaumizaga sana yule.
Mpira wake ni mzuri, lakini kwa kikosi changu cha Yanga nadhani tukikutana yeye mwenyewe anajua shughuli yake. Clatous Chama.
Tumekutana mara kibao.
Yaani tukikutana tu anapagwa sana Chama na hawezi kucheza mpira. Nyinyi wenyewe mnaona.
Mnajua namna ya kucheza naye.
Yaani tunajua bila wasiwasi.
Wao wanasema wametuma salamu za kwenda robo finali. Nyinyi leo mnaenda kujibu kile ambacho wamewatumia wao jana?
Tunaenda kujibu tena ushindi wa kishindo kabisa. Mkubwa kabisa. Ndugu mwandishi, utaona leo hapa kitachotokea. Kilichonyoa manyoya kanga. Utakijua tu leo hapa.
Manyoya manyoya kanga. Msemo wa Kiswahili.
Na leo Afrika itajua nini kimetokea Tanzania.
Taifa Lupaso.
Yaani watajua nini kimetokea mtu atakapopigwa leo goli 4 hapa.
Goli 4?
Yaani goli 4 mimi nakwambia sina shaka.
Sasa mtamaliza hela za mama.
Na sisi ndo tunaongoza kuchukua hela za mama.
Na bado mnaendelea.
Na tunaendelea tumpe zawadi, na leo anapewa zawadi kubwa, sio ndogo mama. Wewe utaniambia ndugu mwandishi, zawadi anapewa mama leo ni kubwa mno.
Na jana uwanja haukuwa kwenye ujazo ule ambao wengi walikuwa wanatarajia. Vipi leo mpaka sasa hivi bado mnaonekana hamjasogea kwa ukubwa huo? Mnaona nyinyi mkienda kujaza zaidi ya walichokifanya wao jana?
Unajua Sisi leo tutajaza uwanja, lakini nataka nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Unajua Yanga kipindi cha nyuma ilikuwa haifanyi vizuri kwenye mechi za kimataifa, lakini baada ya mechi ya TP Ngerebe Mazembe, ushindi uliopatikana, kwa kweli mashabiki na watu wengine wamewapa morali sana. Leo naamini uwanja utajaa sana na matumaini yako makubwa sana. Na hii dhana ya kusema Yanga haifanyi vizuri kwenye uwanja wa nyumbani, mimi naona dhana sasa hivi yani kila kitu kinakwenda na alama za nyakati.
Lakini nyinyi wenyewe ndio mlisema uwanja wa Mkapa umechezewa na mtani.
Hiyo ni imani tu, lakini si unajua ni mambo tu ya kiushabiki tu, si unajua tena kila mtu mshabiki ana muono wake wa kuongea.
Kwa hiyo mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika, na mimi nakwambia ile dhana ya kusema hapa kwamba Yanga hawezi kufanya vizuri, mimi nakwambia hawa jamaa wanakufa nyingi, na kija Monastiri hapa atapewa haki yake.
Bwana wananchi, mimi niwape nafasi basi ya kuwaaga wenzenu ambao wanatarajia kuja hapa kwa staili ya Mayele, labda Musonda kidogo mtupe, au Clement Mzize. Mtupe staili ya kushangilia, mtuage.
Clement kama Rashford vile.
Mimi bwana style ya nani Fiston Mayele Naikubali sana.
Ndio unayoipenda. Mtupe sasa tuione.
Kwa hapa sasa hivi sasa
Unatuangusha
kidogo.
Hiyo.
Mwisho wa siku tunafahamu mpira ni dakika 90. Dakika 90 zitaamua kama Yanga anakwenda kukamata pointi tatu zingine kutoka pointi 4 mpaka 3 kwa na pointi 7, ama Yanga anakwenda kuchukua pointi moja, kwa maana kwamba kupata sare kwa mara ya pili. Sare akipata pointi moja na zile pointi 4, maana yake anakuwa na pointi 5. Lakini kama ikitokea bahati mbaya Yanga akafungwa, maana yake anakwenda kuangusha alama, anakuwa anabaki pale pale kwenye alama zake 4. Hayo ni matokeo ya klabu ya Yanga. Ifahamike ni timu mbili pekee za nchini Tanzania ambazo zinawakilisha Tanzania vyema kwenye michuano hii ya kimataifa. Klabu ya kwanza ni Young African ambayo inacheza leo, lakini kuna klabu ya Simba. Simba huyo anajiita Msimbazi ambaye jana alicheza hapa hapa kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa, lakini matokeo yake na yeye aliweza kuwa matokeo mazuri kweli kweli, kwa maana kwamba aliweza kupata ushindi wa goli 1-0. Aliweza kumfunga Vipers, moja klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Uganda. Goli pekee la klabu ya Simba liweza kufungwa na Clatous Chama. Mwamba Lusaka ndiye mnyama ambaye aliweza kuitanguliza jana na kuyafanya wana Msimbazi waweze kufurahi kuwa na matokeo mazuri kweli kweli. Kipi ambacho kitakwenda kutokea leo kwa Yanga? Yanga anaweza kashinda, Yanga anaweza kasuluhu, ama Yanga anaweza kafungwa. Hakuna ambaye anafahamu, lakini nikukumbushe tu kwa matukio yote ambayo yanakuwa yanatokea hapa uwanjani Benjamin Mkapa, visa, mikasa na ma interview yote na mastori ya mashabiki sambamba na wachezaji, nikusihi tu endelea kusalia kwenye YouTube channel yetu. Na kama bado huja subscribe, kitu cha msingi kabisa ambacho unatakiwa ufanye, bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, alafu kuna alama ya kengele itatokea. Gusa na hiyo alama ya kengele, na ukishafanya hivyo maana yake ndio utakuwa tayari umekuwa wa kwanza kupata video zetu moja kwa moja mara tu tunapokuwa tumeziposti. Hiyo ni uwanja wa Benjamin Mkapa na hilo ni geti D, geti ambalo mashabiki wa Yanga tayari kabisa wanaanza kujongea mdogo mdogo kuingia uwanjani hapa. Hivi sasa ni majira saa 7 na mchezo wenyewe utachezwa majira